Berlin. Muungano wa vyama vya kihafidhina nchini Ujerumani wa CDU na CSU na chama cha Social Democrats SPD wameanza mazungumzo ya awali yanayolenga kutafuta uwezekano wa kuunda serikali mpya. Hatua hiyo imepigwa kufuatia uchaguzi mkuu wa bunge la shirikisho uliofanyika Jumapili iliyopita. Wajumbe wa chama kilichopata ushindi kwenye uchaguzi huo cha CDU na CSU walikusanyika katika majengo ya bunge leo asubuhi kushiriki mazungumzo hayo wakiongozwa na Friedrich Merz na Markus Söder, huku timu ya SPD ikiongozwa na viongozi wenza Lars Klingbeil na Saskia Esken pamoja na waziri wa ulinzi Boris Pistorius na waziri wa masuala ya ajira Hubertus Heil. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kujikita kwenye suala la kuorodhesha mambo ya mwanzo muhimu ya kutazamwa na kuandaa ratiba ya mazungumzo kamili ya kuunda serikali ambayo bado haijulikani lini yataanza. Diyarbakir. Mwito wa kiongozi mkuu wa chama cha Kikurdi PKK aliyoko jela Abdullah Öcalan wa kuwataka wapiganaji wake kuweka chini silaha umeibua matumaini lakini pia mashaka nchini Uturuki. Baadhi ya raia wameusifu kama hatua itakayoleta amani, huku wengine wakiliona kama ni kosa. Mwito wa Öcalan uliosomwa jana mbele ya umma umetajwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iraq kama hatua nzuri na muhimu kuelekea kupatikana kwa uthabiti katika eneo hilo. Chama cha PKK kilichopigwa marufuku nchini Uturuki kimeongoza uasi kwa miongo kadhaa dhidi ya serikali ya nchi hiyo, huku uwepo wa kundi hilo nchini Iraq kikiwa chanzo cha migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali mjini Baghdad na Uturuki. Na hatimaye Athens. Machafuko yamezuka katika mji mkuu wa Ugiriki Athens leo Ijumaa, wakati maelfu ya watu walipokusanyika kote nchini humo kudai haki kuhusiana na ajali mbaya ya treni iliyoua watu miaka 2 iliyopita. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Tumekuandalia mengi mtazamaji na msikilizaji katika safu hii ya uchambuzi, na yale ambayo utakayoyasikia ni pamoja na vyama vya kihafidhina vilivyoshinda uchaguzi nchini Ujerumani vimeanza mazungumzo ya awali ya kuunda serikali, lakini Rais Trump wa Marekani anatarajiwa kumkaribisha mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya Marekani. Mbali na mengine, atasaini mkataba utakaoiwezesha Washington kupata madini adimu nchini Ukraine. Hatua hiyo inatazamwa vipi na wachambuzi?
Jambo la kusikitisha ni kwamba sasa Zelensky anaweza kwenda Marekani na akaondoka asipate kitu chochote, na baadaye kinachoweza kutokea ni kwamba hatapewa mahakikisho ya usalama wa nchi yake.
Salia hapo, kuna mengi zaidi. Lakini leo dunia inaadhimisha siku ya magonjwa adimu. Ni magonjwa yapi hasa yanayoikabili Afrika na jitihada zinazochukuliwa kuelimisha umma? Usiondoke tafadhali, tunayo mengi. Jioni ya leo uchambuzi wetu unaanzia hapo Ujerumani ambapo vyama vya kihafidhina vilivyoshinda uchaguzi wa Jumapili iliyopita nchini Ujerumani vya CDU na CSU vimeanza mazungumzo ya awali ya kuunda serikali ya muungano na chama cha Social Democrats SPD. Wawakilishi wakuu wa vyama hivyo wamekutana leo katika jengo la bunge mjini Berlin. Bakari Ubena na taarifa zaidi.
Mazungumzo ya leo Ijumaa ni ya kujadili kwanza ajenda kuu zitakazojadiliwa na kupanga ratiba ya mazungumzo ya kina ambayo hadi sasa haijafahamika yataanza lini. Merz anadhamiria kuunda serikali kabla ya Jumapili ya Pasaka mnamo Aprili 20 ili kushughulikia changamoto lukuki zinazoikabili Ujerumani. Hata hivyo, kiongozi wa SPD Lars Klingbeil amesisitiza kuwa masharti yote yanapaswa kuzingatiwa ili waweze kukubali kuunda serikali ya muungano. Katika mazungumzo hayo ya awali, kila upande umetuma wapatanishi tisa watakaojadiliana kufuatia mkutano wa Jumanne wiki hii kati ya Merz na Scholz. Kulingana na shirika la habari la Ujerumani DPA, ujumbe wa wahafidhina unamjumuisha Merz anayeongoza CDU na Markus Söder, mwenyekiti wa chama ndugu cha CSU. Timu ya SPD inajumuisha viongozi wenza wa chama hicho Klingbeil na Saskia Esken, waziri wa ulinzi Boris Pistorius na waziri wa ajira Hubertus Heil.
Mazungumzo ya muungano kati ya CDU na CSU na SPD yanatarajiwa kuwa magumu kutokana na tofauti zao zilizodhahiri kuhusu masuala kama vile uhamiaji, namna ya kufadhili bajeti na mzozo wa Ukraine. Mwanachama wa SPD na mkuu wa jimbo la Mecklenburg-Vorpommern, Manuela Schwesig, amesema vyama vinavyoshiriki mazungumzo hayo vinapaswa kuelewana ili kufikia lengo la kuunda serikali.
Beide Seiten müssen aufeinander zugehen.
Pande zote mbili lazima ziafikiane.
Wir alle müssen sich zusammenraufen und bewegen, Vertrauen und Verlässlichkeit.
Tunapaswa sote kujumuika pamoja na kusonga mbele. Lazima tujifunze kwa yale yaliyotokea katika serikali iliyovunjika.
Man muss aus dieser gescheiterten Ampelregierung lernen.
Migogoro ya mara kwa mara haiathiri tu wale wanaohusika, bali pia inaathiri demokrasia.
Dauerstreit schadet nicht nur den Akteuren, sondern auch der Demokratie. Und es braucht eine stabile Basis für Vertrauen und Verlässlichkeit, dass man wirklich gut zusammenarbeiten will, dass es nicht um einzelne Geländegewinne für Parteien geht, sondern um die Lösung der großen Probleme.
Kinachohitajika ni msingi thabiti wa uaminifu na nia ya kutaka kufanya kazi pamoja. Msisitizo haupaswi kuwekwa katika faida za vyama, lakini katika kutatua matatizo makubwa ambayo ni kuendeleza nchi kiuchumi, kuhakikishia watu ustawi wa jamii na usalama wa kiuchumi.
Und das ist das Land wirtschaftlich voranzubringen, die soziale Sicherheit den Menschen zu geben, auch eine wirtschaftliche Sicherheit.
Kambi hiyo ya kihafidhina ya CDU CSU inayoongozwa na anayetarajiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz ilishinda uchaguzi kwa kujipatia asilimia 28.5 ya kura, huku chama cha SPD cha kansela wa sasa Olaf Scholz kikiporomoka hadi asilimia 16.4 na kujikuta nafasi ya tatu nyuma ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Mbadala kwa Ujerumani AfD ambacho hakijaalikwa kushiriki mazungumzo hayo ya awali ya kuunda serikali.
Ni taarifa ya mwenzangu Bakari Ubena na siasa za hapa Ujerumani. Tuendelee na uchambuzi wetu. Wiki moja iliyopita, Rais Donald Trump wa Marekani alimtaja Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuwa dikteta, lakini hii leo anamkaribisha rais huyo wa Ukraine katika ikulu ya Marekani ili pamoja na mengineyo kutia saini mkataba utakayowezesha Washington kupata madini adimu nchini Ukraine. Lakini hatua hii ya Trump ya kubadilisha upepo na kulainisha lugha mbele ya Zelensky inaibua sintofahamu kuhusu misimamo yake kuelekea vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Je, makubaliano hayo ndiyo sehemu ya mkakati wake wa kuvimaliza vita vya nchini humo ama ni mchakato wa kimaslahi zaidi? Mwenzangu Lilian Mtono alizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Abdu Mtulia aliyoko hapa Ujerumani.
Ya kwanza inabidi watu wafahamu kwamba kiwango ambacho Marekani imechangia si kikubwa sana kulinganisha na kiwango ambacho kimechangiwa na mataifa mengine na hasa ya Ulaya. Lakini kitu kimoja ambacho kinabidi watu wafahamu ni kwamba kitu ambacho kimejitokeza dhahiri kwamba msaada ambao tulikuwa tunaambiwa unatolewa kwa ajili ya kuwalinda wa Ukraine haukuwa msaada, ulikuwa kama ni mkopo. Na hapa ninaona kwamba Bwana Trump, sidhani kama ni sera ya Marekani, lakini naona kama ni sera yake mwenyewe. Naona kama amewapiga chenga wenzake kuwahi kufikia mkataba na Bwana Zelensky kuhusu madini ya Ukraine. Na nafikiri sasa nchi za Ulaya zinaona kama kwamba zimegiribiwa hapa.
Kwa hiyo ni nini hasa kinachosakwa hapa? Ni usalama wa Ukraine, uhuru wake, ama ni haya maslahi ambayo sasa yanawekwa wazi na Marekani?
Mimi nafikiri kwamba kama Marekani bado ipo chini ya utawala wa Joe Biden, bila shaka mambo yangekuwa tofauti. Lakini watu wanafahamu kwamba Bwana Trump si mtu ambaye anafuata itikadi, yeye anafuata maslahi, na hilo limejitokeza wazi. Sasa nchi za Ulaya nafikiri zimejifunza hapo kwamba huyu bwana si mtu ambaye anafuata mambo ya itikadi na siasa, yeye anachofuata ni maslahi kwa ajili ya nchi yake.
Na unadhani baada ya mkutano wa leo huko Washington, Zelensky ataondoka na nini huko?
Kuna mambo mawili. Kwanza inabidi kutambua kwamba huu mkataba bado haujakamilika, na Bwana Zelensky akiwa ana nguvu nguvu kidogo anaweza kudai kitu kimoja ambacho ni muhimu kwa nchi yake, kwamba amwambie Trump, mimi nitatia saini mkataba huu, lakini ni mimi ninataka wewe unipe mahakikisho kwamba utaendelea kunilinda. Lakini inavyoelekea nafikiri yeye Bwana Zelensky atakimbilia kutia saini mkataba huo ili kulipa madeni.
Kwa hiyo mwisho wa siku hii vita ilikuwa na maana gani? Kwa sababu mpaka sasa hata bado hajapata kibali cha kujiunga na NATO, wala hiyo dhamana ya usalama bado haijapatikana, na wala haijulikani huko mbele kama pengine Urusi itaondoka kwenye maeneo yake ama labda itaivamia mara nyingine.
Kuna tatizo moja ambalo limejitokeza, nafikiri hakuna maelewano kati ya nchi za Ulaya na Marekani. Marekani sasa imeonyesha wazi kwamba inafuata maslahi ya kiuchumi. Jambo la kusikitisha ni kwamba sasa Zelensky anaweza kwenda Marekani na akaondoka asipate kitu chochote, na baadaye kinachoweza kutokea ni kwamba hatapewa mahakikisho ya usalama wa nchi yake, na mpaka sasa hatuna taarifa yoyote kwamba Urusi itakuwa tayari kuyaachia yale maeneo ambayo inayakalia hivi sasa.
Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa Abdu Mtulia alipozungumza na mwenzangu Lilian Mtono kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine na katika kuipata suluhu ya mgogoro huo.
DW tunavuma.